Ibraah bana, Ibraah.
Huyu kijana ako na njaa fulani, unajua?
Sana
Na ile njaa, na hiyo njaa ndio itampeleka mbali, you know?
sana sana bana, Ibraah, wewe ni mmoja wa wasanii wachanga sana ambao wanaweka mziki sio wa bongo peke yake bali wa Afrika Mashariki kwenye ramani nzuri sana ya muziki Afrika nzima. Ushanielewa? Wakati ukitoka ni kipindi ambacho pia Zuchu anatoka WCB. Kipindi hicho miezi kama 9 ama 10 ambayo imepita sasa hivi.
Yeah.
Nataka kujua waga una feel vipi pale ambapo watu wanalinganisha mafanikio yako wewe na Zuchu.
Mi bro, yani hata kama ukisikiza interview zangu za mara ya kwanza kabisa naanza na niko na moyo huo na imani nitakufa nao huo moyo. Mimi naamini kwamba Ibraah ni Ibraah na mtu mwingine ni mtu mwingine.
Kweli.
Ibraah hawezi kufanana na Zuchu na Zuchu hawezi kufanana na Ibraah, never. Hata ufanyeje, hata iweje.
Kila mtu ako na utofauti wake.
Kila mtu yuko na utofauti wake, kila mtu yuko na kitu chake ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. So Ibraah ni Ibraah na nitabaki kuwa Ibraah, Ibraah mpaka nakufa nitakuwa ni Ibraah tu.
Amazing.
Yes.
Amazing.
Kuna mtu anauliza hapa, Pascal anasema, hebu uliza Ibraah kaa yeye ni kakake Mbosso juu wanafanana hadi kuongea kisura na sauti, mna uhusiano?
Hapana.
Alright. Alright, kuna swali nyingine hapa, swali la kizushi kidogo, lakini wanasema yangu kavu ndivyo ichinjwavyo, sio?
Pita nayo tu hivyo hivyo.
Mrado Ben anasema mpe kongole kwa kazi yake nzuri. Iwapo Simba atakuja kuuliza kwambie tufanye kolabu pamoja, utakubali?
Yes.
Ni swali tu.
Of course nitakubali. Na kwanza wasanii mkiwa mnafanya kazi kunakuwa na makubaliano, kunakuwa na sio kama tunakutana tu oya oya tufanye kazi hapa.
Yeah, I know.
Kunakuwa na makubaliano. So ukimzungumzia Simba, Simba ni Diamond, ni msanii mkubwa ambaye amefanya mziki wa sio Tanzania tu, Afrika ukasogea sehemu.
Kweli.
So unapomzungumzia Simba na maana unazungumzia mziki wa Afrika. Ni msanii mkubwa. Hata leo akiniambia mdogo wangu tunataka tufanye kazi, nitaichukulia kwa ukubwa zaidi kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa.
No, amazing. Napenda vile unajibu maswali. Kana kwamba meneja alimwambia ukiulizwa hivi.
Jamaa na akili kweli. Alishampeleka vizuri.
Very nice. But anyway, kuna something that is happening in Tanzania right now. Na ni wasanii sasa kujibizana.
Yes.
Ushanielewa? Ngoma hii inatoka, huyu anajibu huku, huyu anajibu huku.
Yep.
Wewe mwenyewe unaichukulia vipi?
Kwangu mimi kwa upande wangu sidhani kama kuna ugomvi wa mtu kutoka moyoni kabisa, ila mimi nadhani kwamba bifu zinakuja kwenye hit after hit kwa sababu muziki unahitaji kukua, wasanii tunahitaji mashabiki zetu waongee mtaani.
Okay.
So mashabiki wakiongea, si ndio tunapata faida, kwa sababu mkiongea mtu mnaweza mkakaa mnashindana, hivi na msubiri twende YouTube ukaone. Ukiingia YouTube unapata hela.
Ni views kwako sio?
Kwa sababu si hatuwezi kupata hela.
Kwa hivyo mwisho wa siku ni biashara sio?
Yeah. Yeah, ni biashara. Muziki ni biashara na ni sehemu ya maisha yetu sisi wasanii.
Alright.
Ibraah nataka kujua pale jeshi kidogo linaongezeka pale Konde Gang, au sio?
Yeah. Yes.
Kina Country wamekuja, kina Chidi wamekuja.
Yeah.
Sasa hivi pia kuna fununu huenda Angela pia akaingia pale Konde Gang.
Sawa.
Hicho kitu unakichukuliaje Ibraah? Kwa sababu ndio wa kwanza kabisa kuingia pale.
Of course mimi nasimama kama ni mtoto wa kwanza na kwa sababu management haiwezi kupita tu hivi bila kuniambia bwana Ibraah tunataka tufanye hiki na hiki. Mimi ninachoamini bro, naamini kwamba kila mtu ana riziki yake na Mwenyezi Mungu kila mtu amewekea mipaka yake kwamba wewe utakuwa utaishia hapa na hapa ndo mwisho wako, huwezi kwenda kokote. Alichopanga Mwenyezi Mungu ndo utakachoishia hicho. So mimi naamini kwamba wale ni vijana na wanategemewa na familia zao na ni watoto pia kutoka mtaani na wanahitaji pia kuzipatia furaha familia zao. So mimi nashukuru sana management yangu inaposupport vijana wengine na nahitaji waendelee kuongezeka na sio wasanii ambao kwenye industry ndio walete, hapana, walete vipaji vipya kutoka chini.
Wow.
Amazing.
Jinsi vile ulipatia nafasi.
Nitashukuru sana. Yes.
Amazing. Na wewe pia ukikua pia lazima utapatia wenzako nafasi.
Lazima.
Ndio muziki au vipi?
Yeah.
Nataka tumalizie kwa sababu muda haupo. Nataka tuzungumzie kuhusu mzigo wako mpya. 5 days ago umedondosha something nice.
Yes.
Inaitwaje?
Nimeachia EP yangu inaitwa Karata Tatu, na kwenye Karata Tatu kuna nyimbo zangu tatu, na chanzo cha kuita Karata Tatu ni ngoma zangu tatu ambazo nimeamua kuanza nazo 2020. Before ilikuwa niachie album. So management ikaniambia Ibraah uko chapu sana.
Unakuja niambia sana.
Tulia, tulia.
Bosi mwenyewe alichukua muda kabla adondoshe album. Wewe nani?
Wakaniambia bro uko chapu sana. So mi bro, mimi ni mtu ambaye anashinda sana studio na rekodi anytime. Yani anytime mimi ni mtu wa kurekodi. Na management yangu anajua. So wakaniambia uko chapu sana, kwa subiri achie hizi ngoma tatu alafu album itafuata. So nimeachia Karata Tatu Ngoma ya kwanza inaitwa Nimpende na ndo ambayo nimeachia video sasa hivi. Ukipita YouTube pale Ibraah utakuta video na story kali, video na story nzuri. Usikose kupita pale ukaangalia. Ngoma ya pili inaitwa Mapenzi. Ni ngoma ambayo ukipita kwenye page yangu utakuta kabisa watu wanalia, wanatoa machozi, ni kwamba wameguswa kiasi. So jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na ngoma ya tatu inaitwa Upande, Ibraah feat Skills, na inafanya vizuri pia katika digital platform tofauti tofauti, so ni kubwa sana. Yes.
Amazing, amazing. Ah, I don't know man, mambo ni mengi bado tuna muda ni mdogo sio, lakini bado tunaendelea kukinukisha, kwa hivyo usiende mbali, tegea papo hapo.
Time bana.
Nikukumbushe tu kwamba